Call me Big Boy, Jijolino Silence, aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo nipo sehemu ambayo ni location, lakini pia nimekutana na Piston, msanii ambaye anafanya vizuri kwa anga zetu za hapa Maomboy. Nikasema sio mbaya nipige naye story ili kuweza kujua kile ambacho yeye anakifanya kwenye industry ya mziki na tuweze kupata update ya kazi zake nyingi ambazo zinakuja ambazo zitakuwa ni kazi matata sana. How do you feel? Unajisikiaje kwa kile ambacho mimi nakwenda kupiga naye story? Ukitaka kujua mengi basi ingia kwenye section comment uweze kucomment kidogo pale kile ambacho na feel kuhusiana na hichi ambacho mimi na jamaa tunapiga story. Ni aje?
Yes, okay.
Kama kao mishe zinaenda.
Kama kawa kabisa. Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuanze moja kwa moja Piston. Mwanzo ulipotaka wewe kuanza mziki, si ndio?
Right.
Unajua lazima kuwe mtu ambaye atakuinspire wewe kufanya kitu. Ni msanii gani wewe alikuinspire hadi ukafeel kwamba mimi ni rapper?
Yeah, first of all, let me just say kwamba yeah, mi napenda rap.
Okay.
Napenda rap na napenda msanii yeyote yule ambaye anafanya muziki wa rap. So naweza nikasema ni artists wengi tu wa rap ambao wameniinspire.
Okay.
Yeah, kama vile Faridi Kubanda, aka FDQ, yeah, Stamina, yeah, Young Lunya and so on, bro.
Okay. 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 Now when you rapping, when unapo rap, si ndio?
Yeah.
Ni kitu gani kinakuja kwenye kichwa chako ili uweze kutengeneza mziki ambao una feel kwamba unafikia jamii kwa wakati ambao ni sahihi?
Yeah, unajua first of all, muziki ni talent.
Okay.
Yes, when you are doing music, yeah, it's something that you're being given by God, you know what I'm saying?
Yeah.
Yeah, I mean it's talent.
Okay.
So najikuta nafanya kitu tu ambacho kinatokana na nini na talent yangu. Yes, ina maana kwa kipindi ninapoikaa na chill nasema wacha mimi ni create idea ama ni create muziki. Unakuta kitu cha kwanza natafuta kwanza title ya muziki. Ya na title ya muziki ndio inanipatia ya mwendelezo tuseme. Yeah, ni aina gani ya muziki ambao nitaufanya, idea gani ili wafikie wanajamii.
Okay.
Yes.
There is people that are saying Bembe to the world, but kwenye nyimbo ambayo nimesikia wewe umerap English lakini pia ukaweka na sound ya Kibembe pale kati. Ilikuwa difficulties gani au wakati gani mgumu ambao wewe ulipitia hadi kuweza kuweka English alafu kaingiza Kibembe hapa kati?
Yeah, first of all, I'm a Bembe.
Okay.
Yes, mimi ni Mbembe. Yeah, na tuseme English.
Yeah.
Yeah, sio native language yetu. Yes, tuseme ni strange language.
Okay. Okay.
Yeah, so ilinichukua tuseme wakati mgumu.
Okay.
Yeah, ni wakati umenichukua wakati mgumu but kwa vile ni lugha ambayo mimi nimeisomea, yes, niliweza kuendo. Yeah, niliweza kuendo kabisa.
Sawa, watu watarajie nini kutoka kwako after making that sounds that sound great, right?
Yeah.
Umepiga sound ambazo ni great, watu wamependa kile ambacho umekifanya na wamekukaribisha kwenye industry kama mwanamuziki. Watu watarajie hit song gani nyingine ambayo utaitoa, na je, itakuwa kwenye lugha ya Kiswahili au itakuwa kwenye lugha ya Kiingereza?
Yes, mimi na majabali, sema na majabali, ina maana watarajie mambo makubwa.
Okay.
Yeah, cause mimi napenda music. Yeah, na kama napenda music ni lazima vitu ambavyo nitakuwa navifanya viwe kwenye progress.
Okay.
Yes, sifanyi kitu kwa kustop pale ambako nilipofikia basi, hapana. Unajua mimi na ndoto kubwa, na ndio kwa maana hata kwenye muziki yangu najaribu ku mix different languages na yeah, in order music yangu ikuwe inafika mbali, kila aina ya mtu awe nasikia muziki wangu, cause mimi naimba Swahili, naimba Bembe, naimba English, yeah, something like that, bro.
Okay. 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 What do you feel when someone tell you that mi sifeel mziki wako alafu kile unachokifanya mi sikukubali sana, we bora ungefanya kazi nyingine? What do you feel?
Yes, naweza nikasema ni lazima kuna unaweza kujisikia vibaya cause but haiwezi kanivunja sana moyo, kwa sababu endapo kunatokea mtu ananiambia kwamba mimi sifeel muziki wako, kuna mwingine ambaye anaufeel.
Okay.
Yeah, so nitaendelea kufanya kile ambacho nakiona ni bora kwangu na kuwafikishia wale ambao wanaotaka aina ya muziki ninaofanya. Ndio hivyo.
Okay. Just tell me just five songs that is your favorite songs that haiwezi pita siku we hujapiga hizo ngoma kwenye simu yako au ukiwa home umechill, haiwezi kupita siku hujapiga hizo ngoma. Five songs.
Yeah, First songs of artists from camp or
Anyway, anywhere in the world.
anywhere. There's a Big Man, Farid Kubanja featuring Rosary.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, Stamina featuring Kayumba, Young Lunya. Yeah, Young Lunya, I don't know.
Which song?
Young Lunya, Nana, Country Boy. Country Boy was way back.
Okay. Okay.
Yeah, way back. Yes, a lot of songs, bro. I can't spell all, but yeah, sounds like that.
Okay. Ebane, kitu gani ambacho we kimekufanya ufeel kwamba mi natakiwa kufanya music ambayo nita mix na Bembe na pia ni mix kwenye lugha ambayo mimi naizoea ambayo ni lugha mama ya Wabembe?
Yes, sir. First of all, we are so proud of our language, our native language.
Okay.
Bembe is our native language.
Okay.
So when I'm rapping in English and I'm mixing some of Bembe there, yeah, it shows, yeah, even the Bembe can do it.
Okay.
Yeah, hata Wabembe wanaweza wakafanya kama naimba Kibembe na mix na Kiingereza.
Okay. Okay.
Yes, inapeleka power fulani kwa Wabembe.
Okay.
Wabembe sio Kibembe tu peke yao, hata lugha za wageni wanaweza wakatumia katika shughuli zao, katika music yao. Yeah, mambo kama hayo.
Okay, do you think that when you are using English more than Kibembe, Wabembe watakuwa proud na kile ambacho wanakifanya, au kuna umeita majiwe au majabali ambayo yapo ambayo pia yatasimama kwenye lugha ambayo ni lugha yako mama?
Yes, mi sehemu ambapo nilipotoka, natoka sehemu ambapo nimezungukwa na Wabembe.
Okay.
Yeah, wakisikia mimi nafanya kitu different na kila ambacho wao wanakijua, wanajua mtu anafanya kitu kikubwa.
Okay.
So mimi kitu ambacho ninachotaka watu, ina maana ku attract watu wa different places, yani kunisikia, dogo fulani anatoka sehemu fulani, anafanya kitu fulani, kitu ambacho kiko tofauti.
Okay.
Yes, mambo kama hayo.
Mwanamuziki gani ambaye ana rap kwa hapa Bongo ambaye wewe ungefeel kwamba nikifanya naye kazi itakuwa ni hit maker, utakuwa ni hit maker wa song ambayo mnakwenda kuifanya?
Mexico Tez.
Mexico Tez is from Tanzania.
Yes, all right. Tanzania, yeah.
Anafanya nyimbo gani ambayo yeye ameimba ambayo ikakufanya ufeel kwamba mkifanya collaboration itakuwa ni ngoma kali?
Wimbo wake Personal.
Okay.
Yeah, sema sasa jua title, but alikuwa ameshirikishwa na Khaligraph Jones.
Jones.
Yeah, alikuwa wanaita Kettle, walikuwa wanaita Kettle, yeah.
Okay.
Walikuwa artists wengi ambao walifanya rap mle ndani.
Okay.
Yes, mimi nilipenda the way alirap sana kwenye ile ngoma.
Okay.
Yeah, something.
Msanii gani ambaye wewe anakukosha kwa mazingira yetu, even awe wa rapping au awe ni msanii ambaye anaimba kama anaimba R&B au Bongo Flava au whatever, ni msanii gani wewe anakukosha kati kwa hapa kwa mazingira yetu?
Yeah, to be honest, ni wengi, but miongoni mwao kuna Dick Real, huyo anafanya R&B.
Okay.
Yeah, kwenye upande wa rap kuna Stone Wiz.
Okay.
Yeah, the body is crazy. Yeah, I like the body so much.
Okay. Okay.
There is, yeah, Special G.
Okay.
Yeah, I don't know if I'm allowed to spell it, even those who are already gone there and abroad in American.
It's okay. It's okay.
Yes, Abraham.
Okay.
Yeah, the one, the young brother of People Striker was the one.
Okay.
Yeah, Fighter.
Fighter, yeah, I understand Fighter.
Yeah, Fighter. Yeah, Gasper.
Okay.
Yeah, Nyago Man.
Okay.
Yeah, that's all.
Do you feel kwamba wewe ukikutana na Gasper kwenye featuring au mnafanya kitu ambacho ni mnaweza mkafanya kitu ambacho ni combination ambayo italeta tija, cause you're using English and the Gasper one is using English too, right?
Yeah,
Mnaweza mkafanya kitu ambacho kitakuwa ni hits ambayo inaweza ikavunja nyimbo zote ambazo Bembe World wanazifanya. Do you feel that?
absolutely yes, bro. Yeah, of course. Ukiona English ni lugha ambayo ipo spoken around the world.
Okay. Okay.
All over the world, English is most powerful language.
Okay.
Yeah, so when you are rapping or when you are singing in English, you are singing someone, yeah, it means you are crazy, you are crazy, no?
Okay. Okay.
Yeah, kwamba ukiwa unaimba mziki wa Kiingereza, yeah, yeyote ambaye atakuwa anafanya anakisikiza mziki wako the way una rap, unaweza kuwa unajua lugha But kuitumia katika music ukashindwa.
Understand. Yeah. Okay.
Yes, lakini ukiwa unajua lugha na unaitumia kwenye music ipasavyo, ya watu wataona unafanya kitu kikubwa sana, na ni lazima huo mziki wako ufike mbali zaidi kwa wale wanaojua mziki.
And they are going to feel the vibes.
Yeah, something like that, bro.
Okay. Yeah, nipo na P Stone. Tunapiga story kuhusiana na music ambayo yeye anaifanya. Of course, anatumia Kiingereza kwenye music yake, alafu kuna bembe fulani inapita mle ndani na kuletea sound ambayo ni kinyama. Ni mtu ambaye always kwenye nyimbo zake bwana, nimefeel sound ambayo inanifanya niwe na vibe, niwe crazy, Waingereza wanasema. Lakini nataka oya, na kitu gani unawaambia watu ambao always wanakuwa wakikusupport?
Yeah, nashukuru sana. Yeah, naendelea kunisupport. Nifikie pale ninapopahitaji cause yeah, nafanya mziki mzuri.
Okay.
Yeah, nafanya mziki mzuri japokuwa support bado ni ndogo cause yeah, there is lack of management.
Okay.
Yes, ina maana vitu ninavyovifanya najibeba mwenyewe na msaada wa washikaji tu mtaani.
Okay.
Yeah, sijafikia ninapopataka for sure. Kwa hiyo ningewaomba waendelee kunisupport nifike mbali zaidi.
Okay.
Yes, of course.
Oya, kipaji kiko hapa mwanangu. Kipaji si ndo tumeishi nacho leo. Ukitaka kumpata kijana ambaye anafanya good music, mi na wewe tutashare kitu ambacho yeye anakifanya kwa ajili ya support yake. Mi nitashare na wewe nyimbo, nitashare na wewe videos ambazo zinahusika na kile ambacho yeye anakifanya. Just call us. Mauzo Classic TV. Tutaishi na wewe, lakini huyu pia ni presenter. Kwa ikija kitu ambacho kinamhusu, si tutaishi nacho ili kuweza kufikia lengo lake. Unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Mauzo Classic TV ambao leo is the first time wanakusii, si ndio?
Yeah.
Na wao watakuwa ni watu ambao watakupa kipaumbele kuweza kusapoti kazi ambazo wewe unazifanya.
Yeah, nawaambia wa keep kufuatilia Mauzo TV. Yeah, cause kwa kupata more information about me, about artists.
Okay. Okay.
Yeah, inawapaswa kufanyaje kufuatilia Mauzo TV, Mauzo Classic TV.
Yeah.
Yeah, kwa more updates. Yeah, something like that.
Okay.
Thank you.
Okay, swali la mwisho kabisa. Msanii gani ambaye unaweza ukapenda mimi ni kuconnect naye, na mwezi kufanya song ambayo una feel inaweza kukufikisha mbali kwa hapa kwetu? Hiyo nimekupa ofa.
Kwa hapa kwetu.
Yeah.
Yeah.
Wewe taja mtu yote. Hiyo nimekupa.
Nikitaja inawezekana lakini
Sio ambao wameenda huko, kwa hapa ndani itawezekana.
yeah, kwa hapa ndani. Yeah, mimi for sure Nyago Man.
Nyago Man.
Yeah, Nyago Man.
Haya, oya Nyago, mimi nitakufikia. Hii kitu tutakalia chini. Oya, mimi nimeahidi kitu na nikifanya kila mtu ataona nini nimekifanya, au sio wanangu? Nitamkutanisha huyo jamaa na Nyago Man. Sawa? Alafu tutaandaa song. Nitahudumia kitu ambacho kinaitwa audio, si ndio? Video mtajijua wenyewe, au sio wanangu? Nitamlipa Nyago. Na wakati mgumu haki ya Mungu, ana management kali ufala. Always okay. Tulikuwa tunapiga story na Mauzo Classic TV, nipo na P Stone, lakini usikose kusubscribe, kulike na comment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata updates ambazo ni za kijanja zaidi. Niite Big Boy Jijolino Silence aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Lakini kabla sijafunga kipindi changu, napenda nimpe P Stone mic aweze kukupa ladha ya kile ambacho unabidi ukipate always kwenye mziki wake.
This spirit of dangerous on peace point again, nigga. I'm in the big battle. Hasu yangu tukuweni. Game imejaa vilaza, mkali wao ndio mimi. Sisi kisharo sharo naishi na mimi. Your best fake rapper, kuna mkali zaidi ya mimi. Natoa basi ladha yake kajipini. Kichwani na migodi wote niteme madini. I worry nobody, these rappers wa kampina waniwezi hata punje hata wakija tisini. I'm speed shit as if I came land. I'm smoking this beat, I can rap with anything. I'm a little bit, I got a shot for me when I'm scary like a zombie, got a side for me ndombe.
Wewe!
Smoke with basi smoke microphone, fucking bitch, you my wrist, I give it them back bonza gara. Lot of speedy like I'm running marathon. This nigga get lost in this chango Amazon. Yeah.